Hi guys, hope you're good. Today nitakuwa nazungumzia vitu vitatu vya muhimu ambavyo kila binadamu anatakiwa avikumbatie at all cost, ili kama una lengo la ku succeed katika maisha yako. Ni vitu vitatu tu. Cha kwanza, kuavoid disappointment. Usi expect chochote kutoka kwa mtu yoyote. Fanya mambo yako, focus on your things. Hicho ndo kitu cha msingi. Unapofanya kitu usi expect, usitegemee kuweza kupata chochote kitu. Hapana. Kama umeamua kujitolea, jitolee, geuka pembeni. Kama umeamua kumsaidia mtu, msaidie mtu, usifikirie kwamba kuna siku atakuja kukulipa. Wewe toa, geuka, ondoka. Hicho ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo usi expect chochote ili ku avoid disappointment, ili baadaye usije ukaja kuumia kwa sababu ya vitu ambavyo mimi naweza nikaona kama havina msingi wowote. Sawa. Kwa hiyo unapomsaidia mtu usianze kufikiria tu kwamba kuna siku atakuja kunilipa, au uje siku moja baada ya miaka 3, kwa mfano umemsomesha ndugu yako, umemwezesha mtu wako, ulimpa kwa moyo tu mzuri, au kumkopesha, ulimpatia kwa moyo mzuri. Usitegemee baada ya miaka kadhaa ukaanza kusema ha, mbona mimi nilimwezesha, mbona mimi nilifanya hivi, mimi nina shida na hanisaidii. Hapana. Hizo ndo disappointment ambazo tunazisema. Kwa ili kuzi avoid hizo, ili kuavoid kuumiza moyo wako and the future, usitegemee chochote kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo toa, geuka, ondoka. Wanasema tenda, tenda wema nenda zako. Waswahili walikuwa na maana wanachoongea, walikuwa na maana kubwa sana. Anapokuambia kuna vitu vingi ambavyo tunasema hii dunia inajirudia tu, ambao maisha ni yale yale, watu ni wale wale, nature mwanadamu ni ile ile, haibadiliki. Okay, tunaweza tukasema teknolojia imebadilika, lakini mwanadamu habadiliki, nature yake ni ile ile. Kwa hiyo misemo ya wahenga, watu wa zamani, mpaka leo inafanya kazi, na nadhani saa hizi ndo kipindi ambacho labda inafanya kazi zaidi kuliko hata zamani, sijui maisha ya zamani. Lakini point yangu ni kwamba ku avoid disappointment, usitegemee kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote, especially kwa wale ambao, si maanishi kwamba usimsaidie mtu, saidia watu, lakini usi expect, usitegemee chochote kutoka au faida yoyote, usitegemee kwamba urudishiwe na wewe kwa sababu ya kitu ambacho umekifanya. No, no, no. Unatakiwa kuwa tuna moyo mzuri. Toa, saidia, geuka, endelea na safari yako. That is first. Hiyo ni kitu cha kwanza kabisa. Kitu cha pili, avoid gossip at all cost. Na kusema gossip ni ile kumkaa nyuma, kusema watu, kuwaongelea watu vibaya. Mtu amepita au rafiki yako ana changamoto yoyote ambayo amekutana nayo, aidha ni kwenye kazi unaofanya, aidha ni popote pale, ana changamoto yoyote, labda alikuambia changamoto yoyote, wewe badala ya kumsaidia ukaenda kwa wengine ukaanza kumsema, ukaanza kumzungumzia changamoto zake, ukaanza kumzungumzia ubaya wake. Sawa, hakuna binadamu ambaye hajakamilika, amekamilika, wote hatujakamilika, lakini kukaa chini kumzungumzia mtu, kukaa chini na kikundi, kukaa chini wawili watatu, mnamzungumzia madhaifu ya mwenzenu, mnamzungumzia ubaya ya wa mwenzenu, ni kitu ambacho inatakiwa ukiavoid kwa sababu kinaharibu ama kinachafua mind yako, kinachafua akili yako, na hautaweza kupiga hatua yoyote kama wewe ni mtu wa aina hiyo. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kama unahitaji kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye status kubwa, Unataka kufanikiwa in term labda ya financial, namna yoyote ile ambayo unafikiria kwamba unaweza ukafanikiwa, ambao katika uzani wa kidunia tunasema huyu bwana amefanikiwa, avoid hiyo issue. Na mi kitu nimeangalia, jaribu kufuatilia maisha ya watu wengi ambao wamepiga hatua, watu wengi duniani ambao wamepiga hatua ni watu ambao they live their life, wanaishi maisha yao. They don't have time wakae chini waanze kusema, kusengenya, kukaa na kuongelea maisha ya watu wengine. Kwa hiyo hizo ni trait, hizo ni tabia za watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo avoid gossip, hasa kwa wakina dada, wakina mama. I know sometimes mtu anasema hii ni nature ya wanawake. Hapana, unaweza uka avoid hiyo kitu, unaweza ukaiacha kabisa, right? Kwa sababu hiyo ni tabia ambayo una uwezo wa kujijengea. Kwa hiyo unapoendelea kuwa hivyo, manake unachafua mind yako, unachafua akili yako, so it pollute your mind, it poison, inaweka sumu kwenye akili yako. Na wakati mwingine unajua, ukiwa mtu wa tabia hiyo wa kugossip, wa kusema watu, ikitokea na wewe ukasikia kwamba unasemwa, inakuuma sana, kwa sababu it's like unaifahamu system ya kugossip. Wewe ndo gossiping machine ambaye unajua hata consequences zake, so it will pain you kuliko mtu ambaye hata huwa afanyagi hizo mambo. Anaweza aka don't care, kaachana nao, lakini wewe unaweza usiache kwa sababu utataka ukamwambie fulani, ukamwambie fulani, na ndo inazidi kukuuma zaidi. Kwa hiyo tuachane na mambo ya kuzungumzia watu, kaa na mambo yako, fanya mambo yako. Lakini pia chagua marafiki wisely. Chagua marafiki wanaokuzunguka. Tunasema kwamba kama unataka kwenda katika sehemu ambayo ni better, unataka kupiga hatua to a better place, lazima uwe na better people who have surrounded you. Kwa marafiki ambao wamekuzunguka ni muhimu sana, wanaweza wakakusukuma kuelekea katika sehemu au ndoto ambao unataka kuifikia. Ile dream yako unaweza ukaifikia kirahisi kupitia marafiki. Kwa hiyo kama umezungukwa na marafiki ambao siku zote wanakupa negative, wana negative perspective, wanakupa siku zote watataka kuzungumzia maisha ya watu hivi, I don't think kama hatima yako itakuwa ni mpaka unazeeka utakuwa ni mtu wa kuzungumzia maisha ya watu. Kuna siku moja nimepanda daladala, nikuta ni kwenye ile daladala kuwa kuna wazee wawili, wakina mama wawili wazee, daladala nzima wanazungumza, na wanachozungumza kila mtu anasikia. Wanazungumzia watu, wanamzungumzia mtu, wanamuongelea kwa undani, wanamsema tulijua kwamba tu hataweza kufanikiwa. Hii kitu imeshakaa ndani yao, hawezi akaishi bila kuzungumza, maana ndivyo. So mpaka unazeeka, mpaka unakufa, wewe ni mtu wa kugossip, si kitu ambacho kiko sawa. Kwa marafiki kama hawa hawafai, marafiki kama hawa hawana maana. Kwa wakati mwingine ni better ukazungukwa na marafiki ambao wamepiga hatua zaidi yako. Nadhani ni kitu cha msingi zaidi, kwa sababu watakusaidia. Utakuwa siku zote unawaza namna gani naweza nikanyenyuka na mimi nikasogea sehemu ambayo wapo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Simaanishi kwamba sasa watu wa level moja msikae, hapana. Kwa sababu naamini popote pale ambako upo hamna mtu ambaye mnakaa naye mna level moja ya maisha. Hata kama mpo kazini, hakuna ambaye mko mna level moja. Kwa level zinatofautiana. Level zinatofautiana. Tutafanya kazi pamoja kitu kimoja, lakini mimi I can be different. Lazima nitakuwa na utofauti fulani na wewe, na wewe utakuwa na utofauti wako ambao kuna sehemu yani lazima mwingine awe better than mwingine. Yani mwingine lazima awe yuko vizuri zaidi ya mwingine. Kwa hiyo mtasaidiana, kwa sababu niliposema kwamba labda ukae na watu waliokuzidi uwezo, mtu anaweza akazani kwamba ina maana ile akaangalia ile standard kwamba ina maana marafiki zangu nini ni waache. Hapana, hao wao, lakini angalia Ni wako positively kwenye maisha yao. Lazima uzunguke na watu ambao wako better ili uweze kupiga hatua kirahisi. Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Kwa hizo pointi tatu ni pointi za kuzikamata. Shika hizo point rafiki yangu, if kama unataka kusogea mbele kwenye maisha. Ni vitu ambavyo na sisi tunapambana, tunajifunza kuhakikisha kwamba tunasogea sehemu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo shika hizo, achana na masuala ya kugossip. Kwa summary tu, gossip achana nayo, achana, jitahidi kuhakikisha unazungukwa na marafiki ambao ni wazuri, lakini pia ku avoid disappointment, ku avoid disappointment. Usitegemee chochote kutoka kwa mtu yoyote. Ni mimi Boniface John from John Legacy. Karibu sana. Kama una chochote nenda kwenye comment section below, unaweza uka comment, lakini pia unaweza uka share ili mwingine pia ajifunze, lakini usisahau kusubscribe ili tuongeze ama tuwafikie watu wengi zaidi. Mimi niwashukuru sana, niwatakie wakati mwema, asanteni sana, thank you so much and ndio tuna okay, tuko kwenye mwaka mwingine 2024. Niwashukuru sana, thank you so much, love you guys.